Anamaanisha kwamba akitoka mtu nafasi nyingine anayokava hataki kuharibu. Kwa leo nimeamini kwamba Simba Sports Club ni timu kubwa, timu ya Tanzania na inawakilisha kweli nchi. Na tumeona leo mashindano haya ni mashindano makubwa, tunatakiwa pia tukishinda tunawakilisha nchi. Labda huwezi jua kwa dua zao huenda na wao wakapokelewa, sisi tuanguke, lakini haitowezekana. Tukacheza mashindano haya kwa sababu haya pia ni mashindano makubwa ya shirikisho. Ahadi yetu iko pale pale, kukusanya vikombe vyote vya Tanzania. Vyote, na maanisha kwamba ligi kuu na hiyo shirikisho Azam Federation pia yote sisi tunavihitaji, alafu tutajua nani wa kumgaia nani tupande naye ndege kama tulivyopandana na Mungu. Tumemchukua tukampandisha.
Mtamgaia nani labda
Ambaye tutakayemgaia tupande naye ndege, atakayefanya vizuri katika mashindano, tutakayecheza naye fainali ndio tutampa. Lakini waangalie upande wa pili, maana mbeleko tunawabebea ina dosari kidogo, imechanika.
Subiri kwanza, waangalie upande wa pili kina nani hawa ambao unawazungumzia
Utopolo hakuna kuwaficha. Utopolo waangalie mbeleko tunayowabeba kidogo imechanika, huenda wakaanguka. Kwa hiyo ina dosari kubwa sana. Kwa hiyo wawe makini, huenda msimu huu pia hata nafasi ya pili wasishike. Kwa hiyo watarudi tena pale pale kucheza kwenye vidimbwi. Wanaongoza ligi. Kuongoza ligi ni sawa sawa na mtu aliyotangulia sehemu ya ulevi. Anaweza akawa anakunywa sana lakini halewi. Alafu akaja mtu tu taratibu anaendelea na mambo yake, mambo yanakwenda. Kwa hiyo waliokaa mbele muogope sana anayekukimbiza. Usiwe unakwenda tu unakimbia mbele, yeye anakimbiza upepo, sisi tunamkimbiza yeye. Tunamuona. Kwa muda si mrefu tunamkamata.
Uwezo wetu ni mkubwa sana, hasa kumnyoa ndevu Mwarabu. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi wamekaa Mzalamu Kalonga, umeona? Kobwina umoto, midevu yokokwa.
Asante.
Yaani sawa yao wanapuliza moto hali ya kuwa midevu yao inaungua au utopolo. Kwa hiyo ina maana kwenye hiyo sisi tunashukuru kwamba wanajua sasa hivi Simba iko vizuri.
Hivi kwa Simba hiyo wangekutana nao wangekula ngapi?
Sasa hivi Mungu kawaepushia na TFF wamewasaidia kuwapeleka mbali sana. Sisi tulijua watawarudisha nyuma, lakini wamewapeleka mbele zaidi ili wajipange. Lakini kwenye kujipanga na kikosi chao ambacho hamna lolote, kwa sababu unaangalia timu yao haina wafungaji, wakija wanategemea uchawi na kuzuia sare.
Kalinyo.
Ehe, tukikaa Kalinyo unamuona wa kawaida, siasa ni kesi kananiu kafanya yake.
Kalinyo huyo hapo Kalinyo.
Hasa ni kesi ana mapenzi makubwa na Yanga. Kwa hiyo kafanya yake, alikuwa hayupo pale, umemuona yule Kalinyo. Lile goli kama mimi ningefunga hata kwa kisigino, kwa sababu ningetuliza ule mpira, ningemsogelea kipa nikafunga kwa kisigino. Kwa hiyo lile goli mchezaji yoyote hawezi kukosa. Kwa hiyo ina maana ushindi ule huo kwenye ligi utopolo hawawezi kufika kokote, na sisi tutachukua ubingwa tukiwa na mechi tatu mkononi. Yaani tunachukua ubingwa, tuna mechi tatu mkononi, Simba tayari, hamna timu yoyote itakayofikia pointi zetu.
Kwa hiyo Mzalamo kushinda mechi ya leo ni kampeni sahihi sasa ya kuanza kutetea mataji yote.
Hii ya leo sisi tumekuja kufanya matayasari tu. Dua kamili inakuja kwenye ligi.
Inshallah.
Asante sana.
Hafai, hapana. Ni mchezaji mzuri, anajua kucheza vizuri, anajua kumaintain mpira, anajua kuperform vizuri. Lakini kuna mbwembwe nyingine aachane nazo. Simuona tangu niongee vile vijitabia vyake vya mtandaoni vimepungua, eh? Vile vijitabia mshavielewa, eh? Vimepungua. Nizamu. Simba inajengwa na watu nizamu. Ndio maana ina kamati ambayo inaendeshwa kiprofessional. Sisi hatuigi mtu. Sisi tuna slogan ya kila aina, ya kila kitu, na ina kamati ambayo inaweza kutuvusha sehemu mbalimbali. Kwanza nimpe hongera sana dada mmoja anaitwa Barbara. We dada, yani mimi nasema aliyekuweka hapo mbinguni anaenda moja, moja kwa moja. Bila kupingwa, anaenda mbinguni moja kwa moja. We dada Barbara, piga kazi. Aliyetoka mwache aende huko aliko. Dada piga kazi. Hapo umetulia na tutaonyesha mfano mzuri kwa Afrika kwamba wewe ni nani katika soka la Afrika. Siwezi kumzungumzia, nadhani ya mwandishi utakuwa unaelewa. Anaweza kusema Senzo haya aliyeondoka, Senzo Mazingiza aliyeondoka kwenye nafasi ile. Hamna taharuki, kwani tumempiga? Hatujampiga, hatujamzonga. Kama wamekutana hotelini na kunywa chai au kahawa kashata, ni wao. Walichokizungumza watajua wao. Ama anavodai yeye ni ndugu yake. Sasa ndugu yake mtu hapa amefika si ana siku 4, kwa nini hujaenda kumsalimia? Uende kumsalimia, game ya kesho inachezwa leo ndo unaenda kumsalimia tena usiku.
Unakizungumzia kikosi cha Yanga ambacho mwaka jana ulikuwa unakisifia sana.
Alitumwa ule, alitumwa na majirani.
Ha?
Kikosi cha Yanga ambacho mwaka jana.
Yaani kumsifia mtu sio dhambi, ushaelewa? Kumsifia mtu sio dhambi. Pale anapoonyesha uwezo wake ni lazima umsifie. Eh?
Yanga sio timu mbovu. Ndio maana Tanzania Simba na Yanga ndio zinaonekana ni bora zaidi. Ushaelewa? Ukizitoa hizi timu mbili, nadhani hakutakuwa na timu nyingine ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo ushindani wetu wa Simba na Yanga sio kwamba ni kwamba Yanga ni wabovu au Simba ni wanajua sana au Yanga ndio inajua sana. Hapana. Inapofikia hatua unamsifia mtu anajua. Simba ya sasa hivi ni yani, Simba ya sasa hivi sio kuizungumzia kwamba haijui, inawakilisha nchi. Sasa hivi Yanga tunaweza kusema hata tunaweza tukashindana hata na hawa Mbeya City. Unaweza ukawa ndio unazungumzia. Lakini Yanga sasa hivi uweze ukamzungumzia akawa performance na Namungo. Namungo ameshavuka mbali zaidi. Simba na Namungo ndio wanaweza wakakaa kiti kimoja wakazungumza, wakanywa chai, wakazungumza bwana tunafanyaje nchi tunaiendeshaje, tunaiwakilishaje huko duniani? Sio Yanga. Yanga atazungumza na Mbeya City na Kagera Sugar na timu nyingine ndogo ndogo, hata ikiwezekana na watu waliopiga tatu hapa ndio wakae chini watafakari kwamba tunafanya fanyaje.
Hata friend meja tuombi na Lion.
Namungo jana tayari yuko sasa hivi atakutana na kina Nkana na Waarabu wengine, wataongea mambo makubwa, sio mambo madogo, wataongea mambo makubwa na mzigo tayari ushaingia.
Ndio maana yake.
Mkude ndo kwanza amerejea leo, kwa kipindi kirefu amekosekana. Wana Simba performance yake muipokeaje na
Mkude, unajua uzuri wa Simba ndio maana tunasema kikosi kipana. Ushaelewa? Kikosi kipana. Mkude karejea, amewekwa kwenye mechi. Ndio maana akakwambia kaletwa hapa leo kuangalia performance yake na amejitahidi, ameonyesha uwezo wake. Umeona katolewa? Hajatolewa. Ameonyesha uwezo wake na ataendelea kuonyesha uwezo wake. Mkude ni mchezaji mzuri, anajua kuperform vizuri. Ni hivi vijitabia vya hapa na pale, na hisi tumeshamaliza mambo ya ndani. Mambo ya ndani, mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Kwa hiyo tushayamaliza. Ndio maana hujasikia mpaka kuna mwandishi yoyote alienda kuuliza eti Mkude tatizo lilikuwa ni nini? Kuna mwandishi yoyote alitoa habari hiyo? Mambo ya ndani yale. Kwa hiyo tumeshayamaliza, ameshaomba msamaha, shughuli imeisha. Kwa hiyo hakuna kingine.
Tofauti ndio hiyo sisi na majirani.
Mkude anaendelea na kazi. Na sasa hivi huwezi wewe sasa hivi ukaniuliza habari za Yanga. Kwanza hazinihusu. Na yani wache tuwaite Yanga wanapojiita.
Tengua kauli, sema utopolo. Unapa hadhi, ita utopolo tafadhali.
Tuite utopolo.
Asante. Utopolo.
Mwandishi umesikia?
Usiwapandishe hadhi bwana.
Wao ndio utopolo. Una lingine mwandishi?
imetosha.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mingineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu,
Asante jamani. Asante.
na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!